Salamiane tena hewani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu na wabariki katika jina la Yesu. Kama ningepewa muda ningeulizwa ni vipi unabarikiwa katika mkutano huu, lakini ni swala ambalo wewe mwenyewe utaweza kutafakari na pia uweze ukajipa jibu mwenyewe. Tumshukuru Mungu kwa umbali huu ambao ameweza kutufikisha. Tumeingia katika siku hii katika mkutano, ni neema za Mungu. Mchungaji Bwana anapohubiri wakati mmoja akataja kwamba kama kuna miujiza kubwa katika maisha mwanadamu ni kujipata kwamba yuko hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
If there is a great miracle in your life is to you find yourself alive today.
Amen.
Give God glory.
Amina.
Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu maana haitendeki tu hivyo. Jameni wenzangu mliotangulia, na Mungu azidi kuwabariki sana. Mungu nawabariki kabisa kwa sababu ananena kwa kupitia nyinyi na kweli tunazidi kubarikiwa sana. Mungu azidi kutukuzwa.
Amen.
Mwalimu wa familia, leo tujulishe watu kwamba jameni, mkiwa katika ndoa, wewe mume na kike mnastahili kwamba mpate kucheza kwa pamoja. Si vibaya. Mimi kama mchungaji, tena wale watoto wetu wanapenda sana tukifanya hivyo, na mimi naona kweli wakiona ninarukaruka na mama yao wanapendeza sana, manake mimi mke wa kwangu yuko saizi yangu kabisa. Alafu sasa sisi uchukua kamba, kuna hiyo mchezo hiyo napenda sana. Wachana na ile ingine huwa tunafunga kama moja kwenye mti alafu tunarukaruka, hiyo sipendi sana. Lakini ile napenda sana ni ile ambacho yeye mwenyewe anarukisha hivi, alafu mimi nakwama hapa ndani, tunaangaliana hivi, alafu sasa tunaruka pamoja. Hilo nalipenda bwana. Yaani nasema hivi, cheza na mkeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kukaza mwanaume kila mara wewe umebanjuka sura ati economy ni mbaya hapa Mombasa. Hata sasa economy ikiwa mbaya ndio nini? Wewe furahiana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kuchezeni pamoja watu wa Mungu. Mimi yule wa kwangu, mimi nasema wa kwangu, sijasema kwako. Maana hata kama kuna yule namjua by the way ni mrembo kuliko wengine, ni mimi ndio niko na mke mrembo. Hiyo naye muelewe. Huyo wa kwangu ni mrembo pasta. Sasa acha nikwambie, yule siku moja mimi wakuja polepole, nakuja polepole, nampata kana biashara zake, kanafuafua manguo, alafu na katipto na kadikinya hivi kidogo hivi, kanacheka. Alafu kanarushia kama maji ya sabuni hivi. Nasema, baba Raya, na mimi naye nafurahia maji ya sabuni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije kuwa mwanaume yani unakuwa tu umekaza. Unasema sasa hizi ni vitu gani unafanya hivi? Mimi mtu mzima. Cheza na mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninyi watu hamna, ningewaambia lakini humo nyumba kuna mchezo ule wa paka na panya kujifichiana na kutafutiana. Wewe cheza bwana. Cheza, mimi nakwambia ukweli. Hii mambo ya ndoa kujengwa ni hivi vitu madogo madogo nakwambia tu. Na unapata raha inaongezeka, nyumba inakuwa na upendo katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Mungu.
Naam.
Yule mwandishi akaandika kwamba hata wewe ni ushuhuda tu ya vitu vilivyofanywa kwa giza. Hata wewe ni ushahidi tu wa vitu vilivyofanywa kwa nini? Sitafafanua mimi. Ni maandishi ya watu wanaandika nyuma za magari zao na wanafanya vitu kama hivyo. Anakuambia kwamba hata wewe ni vitu tu vilivyofanywa wapi?
Kwa giza.
Wewe mwenyewe ndio unaweza kufafanua. Mimi sitataka kuzungumzia hilo. Na walikeni jioni ya leo ili tuweze kubarikiwa sote kwa pamoja. Maana jana tunamalizia kwamba kuna mbio ambalo tumo watu wa Mungu. Tuko katika mbio na ni mbio ya kuelekea mbinguni. Ni mbio ya kuchapa msafara ili tupate kurithi uzima wa milele. Ndio mwandishi wa Ibrania anasema kwamba sasa hivi tumezingirwa na wingu kubwa hili la mashahidi, basi inatupasa tuweze tukapiga mbio sana, na mbio hiyo tunapokimbia tuondoe kila kitu ambacho ni kizuizi. Ondoa aina yoyote ya dhambi. Na utaondoa namna gani? Tukilenga Yesu Kristo ambaye ndiye mwanzo na mwisho wa imani yetu. Haleluya!
Amen.
Ukitaka kufaulu katika maisha ya Ukristo, mtazame Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hali yako ya Ukristo ukitaka kufaulu, mwangalie Yesu. Huyo ndiyo atakuwezesha, atafanya uende vizuri katika jina la Yesu. Watu wa Mungu, na kufahamisha hivi, hata umekuwa umeingia ndani ya dini, umeingia ndani ya kanisa na ukasema kwamba basi hapa sasa ndipo penye amani, hapa sasa ndipo mahali pazuri. Hapo ndani ya kanisa utaona tu mambo ya kishetani, na ndio unakwambia kwamba kuna mtu atakusengenya, na hivyo utaanza kukasirika. Unashangaa vipi ndani ya kanisa wanakusema pasta. Mimi kule kwangu nawaambia kama jina ya Pastor Kiche ndio wanakaa nayo chini ya mti, sasa sembuse hapo. Kama ya mchungaji ndio wanamsema. By the way, nikwambie hivi, ukiona unapita mahali watu wanakupoint na mdomo yao hivi, ujue hali ni hatari. Wamewacha kukupoint na mikono, sasa wanakupoint na mdomo hivi. Mambo ni mabaya. Wewe usiwe na wasiwasi wowote, ingawa maisha itakupeleka kiasi hicho. Wanadamu tu hao, waombee Mungu, uwapende, lakini wewe zidi kumtazama Kristo. Haleluya!
Amen.
Mwangalie Kristo katika jina la Yesu.
Amina.
Leo mada inasema hivi, kukuja kwa Kristo mara ya pili. Haleluya!
Amen.
The second coming of Christ. Msomaji, kitabu cha Waibrania ni 9:27 28, ili tuangalie mambo mengine ili Mungu aweze akatubarikia jioni ya leo.
Naam.
Watu wa Mungu, nafurahi sana ninapopata testimonies kwamba tayari kumbe Mungu amejibu maombi ya watoto wake wengine.
Amen.
Already he has answered. Tayari kuna watu wanasema kabisa, waliandika kabisa, na Mungu ametenda tayari.
Amen.
Mungu na atukuzwe katika jina la Yesu.
Amen.
Na kama Mungu ametendea watoto wake wengine, wewe pia ana uwezo wa kukutendea. Katika mkutano huu, shikilia imani, mwende kwa Yesu, atakubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Waibrania 9, msomaji, 27.
27:9 Waibrania.
Yasoma.
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu,
Ndiyo. Baada ya kifo hukumu. Soma.
kadhalika Kristo naye akiisha kutolewa sadaka mara moja, asichukue dhambi za watu wengi
Ndiyo. Kristo naye. Ndiyo. Kristo alitolewa sadaka mara ngapi?
mara moja,
Moja, ili achukue dhambi zetu, achukue dhambi zetu. Alafu nini ifanyike, msomaji?
atatokea mara ya pili
Atatokea mara ya ngapi? Mara ya pili, pasipo dhambi.
pasipo dhambi kwa hao wamtazamio kwa wokovu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna tumaini la Mkristo, kama kuna tumaini ya mtu yeyote analoamini, kama kuna tumaini katika maisha hili la dhambi, ni kwamba Kristo aliweza kutundikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zako na zangu, kwamba Kristo mara moja alitutakasa watu wa Mungu ili tuitwe tena watoto wa Mungu.
Amina.
Na isitoshe, huyo Kristo anasema kwamba atarudi mara ya pili. He is coming a second time.
Amen.
He is coming with glory. Hakuji tena katika hali ya dhambi, anakuja katika hali ya utukufu, maana ameshinda dhambi, maana alishinda kifo, ili achukue wanadamu tupumzike na yeye milele katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jameni, tusalamiane hewani. Mungu na wabariki katika jina la Yesu. Kama kuna kitu natazamia kama mchungaji ni kwamba Kristo arudipo mara ya pili nipate nafasi ya kumuona anapokuja, na sio kumuona tu, kuweza kuishi na yeye milele katika jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna furaha yangu kwamba nikilala katika Kristo na Yesu anaporudi, wale wenzangu pia waliolala katika Kristo, kama ni relatives wangu, watu wa Mungu, kama kuna kitu cha uchungu ni kifo, lakini kuna tumaini la Kristo kwamba kama wafu wamelala kwa Kristo utawaona.
Amen.
Haleluya!
Amen.
You will meet them. You will meet them in Jesus name.
Amen.
Msomaji, Matendo ya Mitume ni 1.
Naam.
Soma 10:11. 10:11. Nakimbia haraka maana kuna vitu nataka nieleze. Yesu anakuja mara ya pili.
1:10.
Na kama anakuja, watu wa Mungu, anakuja kuchukua kundi la watu. By the way, wakati Kristo anakuja, wanasema kwamba there will only be two groups. Watakuwemo na kundi ambalo walimpokea Kristo, walifanya vile ambavyo alivyokuwa akitaka, walifuata katika sheria zake, wao wanaitwa Wakristo. Lakini kutakuwemo na kundi lingine ambao wao wakati mahubiri yalikuwa yanahubiriwa walichukua ni kama ni hadithi za Abunuwasi, walichukua kana kwamba ni hali ya kawaida ya maisha. Kwa hivyo hawakuona umuhimu sana. Biblia inasema kwamba wafu watakapofufuliwa wao pia watafufuka kumuona Kristo, lakini katika aibu, katika aibu. Lakini wale wengine watafufuliwa kwa furaha ya milele. Haleluya! Ni kundi gani ungetaka kuwa jioni ya leo? Ni kundi gani ambalo ungetaka Kristo arudipo mara ya pili upatikane pale? Msomaji, walitazama mbinguni. Soma msomaji.
Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni?
Ndiyo. Yes. Tazama. Ndiyo. Ehe. Wakasema. Ndiyo. Yes. Ehe.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
Ndiyo. Eh. Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanafunzi wa Yesu wameshikwa na uoga. By the way, ni majuzi tu huyu Yesu alikuwa amekufa, amezikwa, walakini bahati nzuri akafufuka, tumaini lao likarudi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Yesu alipokufa kuna wengine walikosa tumaini, wakasema sasa kama yule kiongozi wetu amekufa, maisha itakuwa namna gani? Lakini alipofufuka wakapata habari Yesu yu hai, wakajawa tena na mori, wakasikia vizuri kwamba Yesu yu hai. Haleluya!
Amen.
Baada ya muda mchache wakashangaa, walikuwa na yeye lakini wakaona amepaa na ameenda kabisa. Ndipo anawauliza kwamba sikizeni, mbona mnatazama hivyo juu? Huyu Yesu ambaye ameondoka hapa kwenu atakuja jinsi alivyokwenda. Haleluya! The coming of Jesus will be physically literal.
Amen.
Watu wa Mungu, kitambo mimi nilikuwa naona tu kwenye runinga kwamba Yesu ametokea kule sehemu za nchi za Marekani. Leo hapa nchini yetu hapa Kenya, wewe soma historia. Nilisikia siku moja jamaa ameonekana Nairobi. Wow! Kwenye street za Nairobi. Hata zikawa mambo zinapeperushwa kwamba Yesu ametembea. Wacha sikizeni watu wa Mungu. Niliwafundisha hapa vizuri sana. Huyu Yesu anaporudi na kila jicho litamuona. Haleluya!
Amina.
Every eye will see him. Kama uko sehemu za Chaani utamuona. Haleluya!
Amen.
Kama watu wako Kisumu watamuona. Kama uko sehemu gani, it will be physically literal. Ndio anawaambia sikizeni, mmeona mnatazama hivyo juu, huyu Yesu ambaye amekwenda hakika atarudi hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe, na Mungu apewe sifa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Msomaji, Ufunuo 22:20.
Naam.
Ufunuo 22:20. Watu wa Mungu, leo najawa na furaha.
20.
By the way, mkutano wenu karibu itafungwa. Siku ambazo zimesalia na tazamia inaitwa the blessed hope, tumaini lenye kuu kwamba Kristo njoo utupeleke nyumbani. Kuja utupeleke nyumbani, mahali ambapo hamna magonjwa, mahali ambapo hamna madeni, mahali ambapo watu wa Mungu tutakuwa na furaha milele, hakutakuwa na kifo tena. In the new Jerusalem, I long to be there in Jesus name.
Amen. Amen. Amen.
Natumainia kuwa pale. Hilo ndio wazo sasa nataka nimalizie hizi siku ambazo zimebaki, maana ukweli wa mambo, Kristo atakuja. Wengine wameweza kusema kwamba imekawia, tumeanza kusikia tangu kitambo sana, lakini mbona haji? One thing that is sure, that he will surely come in Jesus name.
Amen.
Msomaji, Kitabu ni cha Ufunuo 22:20.
Naam.
22.
Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi.
Yes. Naam. Naja upesi.
Amina. Na uje Bwana Yesu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msomaji, rudia somo hilo.
Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi.
Yeye mwenye kuyashuhudia hayo asema, naam, naja upesi.
Amina. Na uje Bwana Yesu.
Amina. Na uje Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakika watu wa hapa na wahakikisheni Kristo atakuja mara ya pili.
Amen.
Watu wa Mungu, na kama Kristo atakuja, kuna mambo lazima nikupase kujua. Kama Yesu atakuja, lazima ni vyema utayarishe maisha yako. Kama Kristo atakuja, Biblia imethibitisha kwamba hakuji tu hivyo hivyo. Kwa wakati hatujui, kwa muda hatufahamu, lakini hakika ni kwamba atakuja. Msomaji, Mathayo 24:35, 36.
Naam.
Mathayo 24:35, 36. Huyu Yesu nasema kweli atakuja, lakini siri iliyoko kubwa ni kwamba hakuna hajuaye saa wala wakati, siku ambayo Kristo atafanya nini? Atakuja. Atakuja tu. Na ndipo nataka nikuombe hivi, kama una nafasi wa kuishi, watu wapumzika. Kama leo una nafasi wa kuishi, tengeneza nafasi yako na Mungu. Haleluya!
Amen.
Mkubali huyu Kristo ili kama atakuja akuchukue tuende mbinguni katika jina la Yesu.
Amen.
Busoma msomaji.
Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe.
Ndiyo, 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 ehe, ndiyo, eh, ndiyo, ehe, ndiyo, ndiyo.
Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ajuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama kuna kitu imefichwa kwa wanadamu pia ni hili jambo. Lakini leo watu wamechukulia kana kwamba ni mzaha. Watu wamechukulia, ndio maana injili inapohubiriwa wanafikiria kwamba wana muda bado wa kuishi mwingi katika ulimwengu. Wanafikiria kwamba bado wana nafasi ya wakati mwingine tena kuhubiriwa. Lakini nani ajuae siku yako itaisha lini? Anasema kwamba kwa sababu ya ile siku wala saa hakuna yeyote ajuae. Endelea pale 37 msomaji.
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Ndio. Nini ilikuwa inatendeka?
Kwa kuwa kama vile zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina.
Yes. Ehe. Ndio. Yes. Alafu Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakalinganishwa wakasema, Pastor Kiche, kuhubiri hubiri sana, lakini kukuja kwa Kristo, angalia kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu. Siku za Nuhu nini ilifanyika? Mtumishi wa Mungu alihubiri siku nyingi sana, anawaambia sikizeni, ulimwengu huu utaharibiwa na maji, tena gharika itakuwa nyingi sana. Leo nimeangalia katika mtandao wa social media, watu kule Kisumu wanalalamika, wanasema kwamba hili kitu lisema kwamba ni El Nino. Hii jambo ni kama ni El Nino ya jua, maana kuna waka kuliko vile ambavyo mvua inastahili kufanya nini. Sasa wanasema kwamba hii El Nino ni kama itakausha hata mazao na mimea walioyapanda. Haya ni maneno tu ya social media, wanaweza kusema mambo mengine, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Biblia inathibitisha hivi, kama hivyo ilivyokuwa nyakati zile na za Nuhu, watu waliendelea katika biashara zao, watu waliendelea katika kuoa na kuoleka, watu waliendelea katika sehemu za kuburudika na mambo za pombe na hali ambazo hazifai, wakijua kwamba kesho kitakuwepo. Lakini nani aliwagarantii kesho? Siku ikafika, mvua ikaanza kukuja, ndio watu wakaanza kuona dalili kwamba kweli mwisho umefika, mwisho umefika. Watu wa Mungu, nimekuwa hii nchi yetu ya Kenya katika mwaka wa 1998 wanasema kwamba kulikuwa na watu Ishi kule Nairobi katika lile ghorofa ambayo ilipata mambo mbaya iliyogongwa na bomu. Watu wa Mungu ni wanadamu tu kama nyinyi. Walikuwa katika hali yao, walipanga mambo yao ya kesho. Walijua kwamba by the way kesho wataamuka na waende kama ni Kongowea, waende kama ni soko wapi, waende wafanye biashara kama kawaida. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hawakuamkia kesho. Hiyo isitoshe, mimi kule sehemu za Nakuru nimekuwa siku moja, kuna damu moja inaitwa Solai Damu iliweza kupasuka mbarika yake, maji ikasomba wanadamu. Wengine walikuwa katika starehe zao ndani ya nyumba wakipumzika, lakini sikiza, hali iliwapata hivyo na uhai ulitoweka. Msomaji, 20 anzia pale 38, 38.
38, Mathayo 24.
Mathayo 24, soma.
Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja,
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Yes. Wasitambue hata gharika yakaja. Endelea.
ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Ndiyo. Oh, watu wapumzika na wasini jioni ya leo. Ndivyo itakavyokuja siku ya mwana wa nani?
Mungu.
That is how it will happen. Leo nashangaa, kifo haijui kama wewe ni mtoto wala kijana. Kifo haijui kama wewe ni mzee wala wewe ni mtu wa rika wa hapa katikati. Ikifika mama, ukweli wa mambo ni kwamba siku moja utafanya nini? Utalala. Swali ni je, utalala ukiwa upande gani? Maana Kristo ajapo atachukua kundi moja tu, kanisa ambalo analiita lake takatifu, watu ambao waliweza kuzifua nguo zao, watu ambao waliweza kuacha mambo ya dhambi, watu ambao waliweza kusikia mahubiri na kusema ukweli, Pastor Kiche, wacha nipeane maisha yangu kwa Kristo katika jina la Yesu.
Amen.
Siku hiyo wa Nuhu, watu walikuwa katika biashara zao, watu walikuwa katika hali zao za kawaida, waliona kana kwamba mahubiri tumesikia sana, lakini I can assure you for one thing, Christ will come a second time in Jesus name.
Amen.
Tengeneza nafasi yako na Mungu. Msomaji, umefika verse ngapi?
Naam. Nimefika 39.
Msomaji, soma ukiteremka.
Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni,
Wakati ule watu wawili watakuwapo kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Nimetangaza hivi, Kristo anapokuja makundi ni mawili, ni watu waliotii sauti ya Mungu na kuna watu ambao hawakutii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Jameni, tusalamiane hewani. Mungu na wabariki katika jina la Yesu.
Amen.
When Christ shall appear, kundi kutakuwako na mawili. By the way, ndio maana hata katika ufufuo, ufufuo ni mawili tu. Kuna ufufuo inaitwa ufufuo wa kwanza, ni wa watu ambao walikuwa wamemjua Kristo, watafufuka katika furaha, makaburi zao zitafunguliwa wamuone Yesu, lakini hawatarudi katika makaburi, watapaa. Lakini kuna wale wengine watu makaburi zao sawa zitafunguliwa wamuone, lakini katika aibu. Unataka kuwa katika upande gani? Maana Kristo warudi mara ya pili. Anasema kwamba wakati huo wanaume wawili watakuwa katika uwanjani, mmoja atachukuliwa na mmoja ataachwa. Msomaji, endelea kusoma.
Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa.
Ndiyo. Oh, hilo ndio habari.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Basi kesheni. Ndiyo. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kesheni, angalieni maandiko. Watu wa Mungu, badilisha mienendo na tabia. Omba Mungu akubadilishe katika hali yako unavyoishi, mzee wangu. Omba Mungu akubadilishe jinsi unavyo.
Akubadilishe jinsi unavyokaa na familia yako, maana ipo siku na hakika Kristo atakuja katika jina la Yesu.
Amen.
Kama atakuja Pastor Kiche, nami anichukue twende naye mbinguni. Haleluya.
Amen.
Kama atakuja mchungaji, niwe katika lile kundi ya watu ambao watafufuka kwa furaha wakimtazamia Kristo, kwa sababu amekuja kuwachukua kuenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The regular routine of life will be going on as usual. Eating, drinking, marrying, going to school, going to ball games, walking, shopping, vocational trainings. When Jesus comes, hallelujah, mambo yatakuwa yanaendelea kawaida. Mzee Omia, watu wote watakuwa wanaenda shule kama kawaida. Watu watakuwa wanaenda katika supermarkets. Si vibaya, nimekuambia by the way, ni vyema kwenda supermarket na mke wako, naye atwalie chumvi hiyo kubwa aweke pale ndani, atwalie sukari aingize mle ndani, ajiwekelee na vitu vya nyumba. Maisha ni ya furaha, lakini anasema kwamba life will be as usual but Christ will come.
Amen.
Yesu atafanya nini? Atakuja, watu wa Mungu. Ndilo jioni ya leo nataka niombe na mtu ambaye anasema, Mchungaji Kiche, kweli umenena katika uwanja huu, mimi itaisha, nitaomba Mungu anijalie, nitarudi kule sehemu ninakofanya kazi kule Kericho, lakini ningefurahia kwamba siku moja Yesu akija na nione watu niliowahubiria pumzika, baadhi yao wanasema kwamba ndipo taji itaongezwa juu ya kichwa changu. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mtu nilimhubiria katika mkutano wa Injili akasikiza, na sasa Kristo anatuita kwamba njooni watu wangu muingie katika raha ya milele. Jioni ya leo, kwa hiyo wanapokuja watu wa Mungu, fanya uamuzi wa maisha yako. Ni ukweli, ndivyo ilivyokuwa nyakati zile za Nuhu. Angalia ulimwengu wa leo, watu wanaendelesha maisha kama kawaida, hawataki kujua. Lakini nakusihi jioni ya leo, angalia maisha yako iko namna gani. Wewe mwenyewe soma Biblia yako, fanya utafiti kabisa. Haya maneno ambayo yanafunuliwa na watumishi wa Mungu hapa, hakika Kristo atakuja mara ya pili. Some will be prepared and some will be unprepared. Yesu arudipo mara ya pili, kuna kundi atapata wako tayari, lakini kuna kundi pia atawapata hawamo tayari. We are taught to watch and pray. Tunahimizwa kwamba haya basi, kesheni na muombe. Watu wapumzika, kesheni na muombe. Ulimwengu wa leo si nzuri. Nyinyi imeletwa katika macho yenu peupe, mambo mkayaona. Hata baada ya kushtokea bado katika gereza, mtu anashikilia kabisa, bora nifunge hadi kifo, maana hivyo ndivyo alivyoambiwa na nabii wake. Lakini swali ni je, when Christ come, will you inherit the kingdom of God? Kristo ajapo utakuwa upande gani? Kwa hiyo wanapoimba, jioji moyoni mwako, watu wa Mungu, mambo haya sio mzaha, lakini Mungu anene pamoja na wewe, maana hakika atakuja. Mungu awabariki katika jina la Yesu.
Yesu aliniita niingie kwenye kundi lake. Kwanza sikuelewa uzuri ulio kwa Yesu. Nilipomkaribisha ayatawale maisha yangu, ndipo niligundua uzuri wa kuishi naye. Acha nikueleze uzuri wa Bwana Yesu.
Endelea kupeana ili tumkabidhi mikononi mwa Mungu. Jihoji katika maisha yako. Ikiwa Yesu atakuja usiku wa leo, maisha yako iko namna gani?
Maisha ya dunia yamejaa wasiwasi tele, hakuna usalama, mauaji, magonjwa tele. Wengi wajiuliza, usalama wetu uko wapi? Jibu la uhakika, mpokee Mwokozi Yesu.
Amina.
Acha nikueleze uzuri wa Bwana Yesu. Nimepata amani na furaha ya kweli, nimepata uzima na ujasiri wa kweli. Nawe mjaribu uhakikishe.
Jameni, simameni tuje kwa ajili ya maombi. Msongee hapa mbele kama kawaida, tupate kuomba jioni ya leo. Njoo tu na miguu yako. Ni mkutano kama huu, watoto wa Mungu wengine walipata wokovu. Nawe pia Mungu ana uwezo wa kutenda kwa maisha yako.
Nakualika, mkaribishe Mwokozi Yesu.
Amina.
Ili uanze upya maisha yenye uhakika. Kweli utaamini nguvu iliyo damuni mwake, utatembea naye ukiwa na ujasiri.
Amina.
Acha nikueleze uzuri wa Bwana Yesu.
Karibuni watu wa Mungu, karibuni tunapotaka kuomba.
Na furaha ya kweli,
Peana maisha yako kwa Yesu.
uzima na ujasiri wa kweli. Nawe mjaribu uhakikishe.
Kuwa mjasiri katika jambo hili.
Uzuri wa Bwana Yesu, nimepata amani na furaha ya kweli, nimepata uzima na ujasiri wa kweli. Nawe mjaribu uhakikishe. Acha nikueleze uzuri wa Bwana Yesu, nimepata amani na furaha ya kweli, nimepata uzima na ujasiri wa kweli. Nawe mjaribu uhakikishe.
Jameni, kwaya, Mungu awabariki sana. Jioni ya leo mjaribu huyu Yesu. Yeye ndiye ana uwezo wa kubadilisha maisha. Mama, nakwambia ukweli, hao watoto wanakusumbua. Sio kupeleka rehabilitation tena, lakini Mungu ana uwezo wa kuwabadilisha. Awe ni mzee wa nyumba, awe ni mtu aina gani. Jioni ya leo bado nawaiteni, njoo kwa Yesu, ili Yesu anaporudi mara ya pili upate nafasi ya kurithi katika ufalme wa mbingu. Watu wa Mungu, kama bado tutaishi katika ulimwengu huu wa dhambi, peana maisha yako kwa Yesu, akutunze, akulinde, akuandae kwa ajili ya maisha yanayokuja. Kama ulimwengu itatunyima raha, tupate raha katika ufalme wa mbingu. Hilo ndilo tumaini la Mkristo. Hilo ndilo tumaini ya mtu ambaye anasubiria Kristo kuja mara ya pili. Jioni ya leo niseme hivi tena. Je, katika mkutano kuna mtu yule ambaye anasema, Pastor Kiche, mimi nahitaji kupeana maisha yangu kwa Kristo kwa njia ya ubatizo, ili niungane na kundi wanalomsubiria Kristo kuja mara ya pili? Nione kwa ishara ya mikono katika mkutano watu ambao nashukuru tayari tumepata yule ambaye aliandika jina pale, tayari wanaandaliwa Ili ubatizo unapoandaliwa wabatizwe katika jina la Yesu. Haleluya! Je, kuna mtu kama huyo anahitaji ubatizo? Labda umerudi nyuma, lakini nasema kweli, mchungaji Kiche, Yesu akija mara ya pili sitaki kukosa. Hebu nione ishara ya mikono. Mtu ambaye anataka kusema kwamba apate kuzaliwa upya tena, vile ambavyo Nikodemo alivyozaliwa kwa njia ya maji. Je, kuna mtu kama huyo? Je, kuna mtu kama huyo? Asanteni sana watu wa hapa. Jameni, Mungu na wabariki sana. Ni ombi langu kama mchungaji, na iwe ni ombi letu kila mmoja. Mkutano huu utakapoisha, watu wa Mungu, mibaraka za Mungu zimiminike katika sehemu hili. Apatane na mahitaji za watoto wake. Watu waliowacha makazi zao walikuwa wakitulia wakisikiza Injili, na Mungu akutane na nyinyi katika jina la Yesu. Mungu awasikilize. Tupate zile ombi tunapoenda kuomba jioni ya leo. Watu wa Mungu, tushikilie katika imani. Asante sana. Asante sana. Nafahamishwa kuna mtu ambaye amejitoa kwa ajili ya ubatizo na watu wengine wote jioni ya leo. Baada tunapomaliza nikiteremka, huwa tunafanya maombi hapa nyuma. Tafadhali njoo tena hapa ili tuweze kuomba pamoja kama umejitoa kwa ubatizo. Mungu na awabariki sana. Watu wa Mungu, mimi nina ushuhuda wa ombi kama hizi. Wakati mwingine sio maombi yako by the way inafanya kazi, ni maombi ya watoto wa Mungu wengine wanakuombea inafanya kazi. Halo, Mungu awazidishie katika jina la Yesu. Kama uliandika katika imani hapa, nataka tushike hiyo imani. Mungu aweze kuwabariki, apatane na ombi lenu, and may God bless you in Jesus name. Tuamini na tuombe. Uhimidiwe Mfalme Mungu wa Shadraki, Meshaki na Abednego, jina lako litukuzwe sana. Mungu ambaye kati ya matatizo anakuja, Mungu wa mbinguni, na anatuliza, jina lako lisifiwe. Jioni ya leo, asante Mungu kwa kutuhakikishia kwamba hakika utakuja mara ya pili, na utakapokuja Mungu hakuna yeyote anayejua. Hivyo basi ni kwamba tuandae maisha yetu kila wakati. Katika mkutano, Mungu, kuna watoto wako wamejitoa ili wapate kubatizwa. Mungu, ninakuomba uwatunze, uwalinde, uandae Mungu wawe katika lile kundi ambalo ukikuja Kristo watakulaki mawinguni. Jioni ya leo umati huu mzima na wote wanaosikiza hata wakiwa ndani ya manyumba zao, Mungu tunawaombea mibaraka zako. Kutana na kila mmoja, Mungu wa mbinguni, uwape jibu kulingana na vile ambavyo wanavyokuuliza. Angalia ndani ya sanduku hili, wamekuandikia Kristo maombi zao. Ndani hapa, Mungu wa mbinguni, kuna mtu anaomba financial breakthrough. Hali ya economy imekuwa ngumu, matatizo yamekuwa ni mengi, wengine wajui vile ambavyo waende katika bill zao za kila siku. Mungu, ninakuomba fungua milango, uwe mibaraka katika maisha yao. Mungu, wengine hapa wanakuomba kwa sababu ya uponyaji wa kimwili, teremsha uponyaji katika mwili zao. Mungu, hapa kuna watu wanakuomba wapatane na wachumba wao. Mungu wa mbinguni, wewe ndiye unapeana, wakutanishe na jina lako litukuzwe. Mungu, jioni ya leo sisi hatuna uganga mahali tunaenda, sisi hakuna mahali pengine pa kukimbilia, tumekimbilia kwako. Mungu, kutana na mahitaji za watoto wako. Tunapoondoka jioni ya leo, Mungu, tunaomba kuwa na watu wote wa eneo hili, kuanzia watoto hadi watu wazima. Mungu, katika hali ya kipekee, kwa sababu ya maombi iliyotendeka katika sehemu hii juma mawili, Mungu, sasa waione mkono wako. Neema yako iende pamoja nasi na utulete tena kesho Tumeomba tukiwa na imani kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Mungu na wabariki sana.